Imenti South. Mia nyinyi wote katika jina la Yesu, hamjambo. Mgeni, mko salama? Bas, mimi nimefurahi sana sana kupita hata vile nilifikiria. Nimeona mambo makubwa sana. Sikujua sub county ni kitu ya maana kiasi hii. Yeah, kumbe ni hatari namna hii. Kunajua vile mmeshukuru leo, vile tumekuja hapa kusherekea hii sub county mpya ya Abogeta, vile nyinyi mmeshukuru, mmenifungua macho sana. Na hata yote yenye mliomba, hata yenye haingewezekana, mi lazima nijikaze iwezekane. Kwa sababu sasa hata leo nimejua kwa nini Yesu alisema yule mwenye amekuja kusema asante anaongezewa, na mwenye aseme asante hata ile kidogo ako nayo ananyang'anywa kupatia mwenye amesema asante. Ya, kwa sababu ile asante mmesema hapa, kila mmoja mwenye amesimama hapa mmeshukuru. Kumbe kweli kushukuru ni kitu ya maana. Mimi nimesikia leo kabisa kwamba shukurani inaweza kufungua milango nyingi sana, na kama vile mimi mmeongea hapa, itawafungulia milango nyingi. I've come to understand. In fact, let me say this, and it's not an exaggeration. Sio kwamba ati ninaweka exaggeration. Sijawahi kuenda constituency ingine ambaye leaders wako very organized, mwenye alimaliza kitambo na mwenye ako hapo saa hii wanashikana kama kitu kimoja. Sijawahi ona. In fact, this is the first. Ukienda constituency ingine, mwenye alikuwa hapo awali kama Kiraitu sasa atasimama hapa aseme sijaona maendeleo yoyote hapa tangu mimi niende. Ya? Mwenye anakuja anakuja kulima ule mwenye ameenda. Lakini unaona, nimeona Deputy Speaker hapa, nimeona Mwiti, nimeona Kiraitu na nimeona watu wenye wanaongozwa na hawa ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi ndio mmetia adabu nzuri kwa viongozi kwa sehemu hii. And you are really a true example ya watu wazuri. Niwache niseme kitu nyingine kabla sijasema ile mambo imenileta hapa. Ile tabia ingine nzuri nimeona hapa ni mkutano ambayo watu wanakuja wanasikiliza, hakuna kupiga makelele, hakuna kupangiana, na sijaona hata mtu mmoja hapa, hata mtu mmoja mwenye amelewa, mwenye anapita pita hapa mbele. This is one of the most organized meetings I've ever seen. Unajua nikienda sehemu zingine unapata wanasiasa usiku, ule mwenye ako ndani na mwenye anataka kutoa mwenye ako ndani amepanga watu siku mzima jana na ameweka pombe usiku yote na bangi. Ikifika kesho yake unapata tu watu wengine wanapiga kelele huku, wengine huku. This is the most organized meeting I've gone. Ni kama ile ninaweza kusema inakaa tu kama kanisa. Yaani ni kama hata hapa nikisema tu saa hizi Bwana asifiwe, tunaendelea kutoka hapo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu this is order, this is a signifies the leadership that is here. It also shows a organized society katika hii Meru na hapa Imenti South. Nawashukuru sana. Na hii ndio inafaa kuwa. Tukitaka kuongoza nchi yetu kwa njia inayofaa, tunafaa kuwa tunatembea kwa njia ambayo iko kwa njia hii. Hii sub-county ni mojawapo ya sub-counties nyingi kwa Kenya ambayo tunajaribu kama kuhakikisha kwamba tumeiweka msingi iweze ikaendelea. Tunaweza kufungua njia kama vile rais aliomba kura na akasema kwamba tunataka bottom up, tunataka services ifikie watu mashinani. Hii sub-county ya Abogeta itahakikisha kwamba ukitaka birth certificate unaenda tu hapa unapata birth certificate. Ukitaka mambo ya registration unaenda hapa unapata registration. Na tutaendelea hata hivi karibuni, wakati tunaendelea kufungua hizi services, tutafikia kiwango yenye ukitaka kupata ID yako unaenda hapa unapigwa picha na unapata ID inakuja hapa. Kwa hivyo kwa njia hiyo, hii ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba uongozi ya serikali kuu na ile serikali ya county imeletwa karibu sana na mwananchi wa kawaida. Na sub county ni njia moja ya kuhakikisha kwamba Hiyo services imekuja hapa. Mtajua kwamba pia kwa sababu tuko na Deputy County Commissioner wenu mpya hapa, sasa inamaanisha mambo ya kuleta habari za serikali ikiwa pamoja na mambo ya usalama itafikia nyinyi ikiwa karibu zaidi, na kutakuwa na law and order kwa sehemu hii. Kama vile mmekaa hapa, nafurahi sana wakati hii serikali imekuja karibu kwenu. Mimi nawaomba muendelee kwa hii mwenendo, muhakikishe mmeshikana na Deputy County Commissioner na team ya security yetu hapa kuhakikisha usalama umedumishwa, kuhakikisha pia kwamba wale ambao wanauza pombe haramu na ile mihadarati na mambo yote yenye yanafanyika hapa ihakikishe ya kwamba imeondolewa kati yenu. Na mimi nimefurahi kwa sababu nyinyi pia zamani walikuwa wanasema ati hapa Meru ati watu wakitaka kufanya kusuluhisha mambo ya watu wamekosana, ati unachukua panga yako unasema nikatie huyo mtu kwa sababu namna hii. Hapana. Nimeona hapa nyinyi sasa kabisa hiyo story ilikuwa I think ni propaganda. Nyinyi unajua ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nimeona hawa wazee wetu wa Njuri Ncheke na mmesikia kwamba wamesema hakuna haja hata kupelekana kotini. Kama kuna shida hapa nyumbani, hawa they will act as arbitrators na mediators na watamaliza shida ambayo ziko hapa, kwa sababu this is a very organized society. Na mkishikana na Deputy County Commissioner ambao amekuja na serikali, timu ya serikali kuu yenye wako hapa, mtaweza kusuluhisha mambo haya. Mimi nataka kupongeza mbunge wenu Mheshimiwa Shadrack Mwiti. Hata sasa nikiulizwa kwa nini niko hapa, hata sijui nilikubali namna gani nianzie hapa. Alikuja akanichanganya tu kwa ofisi, akanichanganya, akaniambia mambo mengi, akanipatia sifa, akanilimbikizia sifa nyingi za serikali kuu, na kwa sababu tulikuwa marafiki kabla hajakuwa mbunge, akaniambia bwana, ile hata urafiki yetu lazima nikue county ya kwanza. Lakini nikaona kwamba vile yeye amekuwa organized, ameonyesha ile jengo imejengwa hapa, ametengeneza kila kitu, na akaniambia hata nitalipa chochote inafaa kulipwa ndio ihakikishe hapa imefunguliwa. Nikakubali kukuja, na kwa sababu ya ile kazi senator wenu alifanya before na ule mheshimiwa governor wenu alifanya before Kiraitu, hii team yote imewezesha sisi tukuje hapa ili tupeleke maendeleo mbele. Mimi nimefurahi kwa jina yenye Mwiti yako nayo hapa. Unajua mmeita yeye bulldozer, na ni bulldozer ya maendeleo, si ndio? Ni bulldozer wa maendeleo. Hata vile anatembea tu si ni bulldozer. Mimi niliuliza yeye siku nyingine, kwani wewe ni boxer? Because akienda hivi ni kama amechukua space yote ya kutembea hapo. Lakini ni mzee ambaye ako na roho safi sana na ni mtu ambaye tumekuwa na yeye tukifanya kazi pamoja. Kwa sababu hiyo tunajua kwamba nilikuwa wizara ingine kabla sijakuja hapa, na mnajua kwamba huyu mheshimiwa alikuwa amenisumbua pamoja na senator na women rep wenu, kila wakati wanasema tusaidie mambo ya barabara, tusaidie mambo ya maendeleo. Mmesikia sasa ya kwamba nilipotoka Nairobi hapo asubuhi niliona kwamba tayari pesa imewekwa tayari na ya kutengeneza barabara ya kutoka Kionyo ikuje Kanyakine hapa ndio ende Mitugu. Na baada ya supplementary ambayo inapitishwa na bunge kesho, ile agency ya serikali KeRRA itatangaza na hapa kwa mambo ya maendeleo. Hiyo ni mradi moja atakuja kulaunch ianze kazi, na hiyo itajengwa kwa phases mbili, hii financial year na hiyo ingine ikuwe imemalizwa, ndio nyinyi pia mkuwe na access ya services hapa. Nimeona mashindano ya hapa ni ya maendeleo. Hata yeye Mwiti pia anataka kuwa na jina, ndio Kiraitu asikuwe anaitwa tu ati alifanya hii alifanya hii. Yeye pia anataka kuwa mmoja ya wale anataka maendeleo ikuwe hapa. Mmeniomba pia kwamba mnataka sio tu hapa ikuwe sub county, lakini mnataka Egogi division ya ikuwe na ACC. Mnataka DO akuje huko? Najua mnaelewa DO, nikisema ACC watu wengi hawaelewi. Assistant County Commissioner, mmesema kwamba mnataka akuje sehemu hiyo. Yeah? Kuna ofisi? Ulisema Mwiti, ulisema kuna ofisi, si ndio? Ukasema hata iko na meza.
Hata meza iko na iko na nini, na wamama wa kuimba kama wale waliimba wako pia. Kwa sababu mmeomba, nitatuma SEC wiki ijayo akuje hapa, akuje aendelee kuoperationalize mambo ya hiyo sub county yenu. Na hiyo kazi yote ni ile tu nilisema, Mheshimiwa Rais amesema na anajua niko hapa, lazima tupeleke services iende close to nini mwananchi, kuhakikisha kwamba hiyo services itaenda kwenda karibu na mwananchi. Ninajua nimeombwa hata sub counties ikuwe operationalized, ile yenye iko hapa Central, hapa Imenti Central, hiyo ni Meru East na West. Tutahakikisha kwamba pia tumeenda kuhakikisha hiyo imefanyika, na ile ingine iko kwa Imenti North ambaye wanataka kugawa Imenti North ikuwe East na yenye North inabaki, na tutahakikisha tumefanya hiyo yote mpaka county mzima tumalize yale ambayo yanahitajika. Ile tu ninaomba wabunge, sisi katika wizara tumeleta new tunatengeneza regulations, na sio regulations ya kisiasa, lakini structure yenye itaonyesha watu wakifika asilimia ngapi ama watu wangapi, yani population ya sub county ikifika ngapi ndio itakuwa rahisi kugawa. Tunataka location ikuwe ni watu wangapi, tunataka ikuwe na land size kiasi gani, tunataka village ikuwe na watu wangapi, ikuwe na land size kiasi gani, tunataka sub county ikuwe na watu wangapi na ikuwe na land size kiasi gani, kwa sababu tukifanya hivyo itatusaidia tufanye standardization, kwa sababu we want to make sure that the decision on how to distribute administrative units in the country is fair, it is verifiable, and is beneficial to the citizens, so that all citizens that deserve to have administrative units have it in a fair manner across the country. So we are going to establish a structure that will help us, guide us, so that it will not be arbitrary and it will not depend on the wishes of the government of the day or the CS of the day or the MP of the day. We want to make sure that these processes are standardized. Mtatusaidia hapo, tutakuja, tutaleta bunge, tushirikiane pamoja, tufanye public participation so that as a sub-county ikifika certain stage, wanafanya tu automatic application, public participation, na alafu wanapewa hiyo services isonge mbele. Pia ninaomba wabunge wetu hapa tutashirikiana pamoja kwa sababu ya kuoperationalize all these administrative units. Zingine iligazetiwa hata 2015, 2016, inahitaji budget. Tusaidiane pamoja kwa the budgeting process to ensure that the resources are put in place to make sure that we can hire the relevant officers and build the structures. And let me thank members of parliament wenye wako hapa. Nataka niseme hii peupe ikisikike. Mimi ni supporter number one ya National Government Constituency Development Fund. I am number one supporter. Mimi sijawahi kuwa member ya constituency. Mimi nimekuwa senate, lakini naamini sana kwa CDF kwa sababu inaleta pesa mashinani, na hiyo pesa ikifika hapa, ukiona madarasa, ukiona ma police station, ukiona hiyo sub county administrative units ambayo imejengwa hapa, imejengwa kupitia CDF, and I therefore support CDF 100%. Hata wale wanapeleka CDF kotini kupinga, why do you have kupinga pesa kukuja hapa mashinani? Na mimi nawaomba wabunge wengine across the country tusaidiane through NGCDF tuhakikishe tumejenga good structures kama ile waheshimiwa wa hapa, ikianzia Kiraitu ikakuja kwa Senator Murungi na imefika kwa Mheshimiwa Mwiti, wamefanya pamoja kuhakikisha we have good administrative structures that helps our national administration staff to work in a dignified environment. In fact, with the presence of CDF and some budget tutaweka kwa bunge, there is no reason why across the country our police stations look like they are ramshackles, they are some kind of shanties. We want to change all our police stations across the country tukishikana pamoja. Huyu mwenye anakupatia security lazima pia afanyie kazi mahali pazuri na lazima alale pahali pazuri. And that is the thing we want to make sure that we deal with it. We want to also, under the law, to strengthen nyumba kumi system, especially the village elder structures. Tunataka tuhakikishe tumeweka structures vizuri yenye iko accountable, and we'll be coming back to you kuhakikisha public participation imefanywa kwa ile sheria ambayo tunataka kuweka hizo ziweze zikasonga mbele. Nimeambiwa pia mambo ya Mambo ya security. Kweli kweli ninashukuru sana. Ninashukuru Regional Commissioner hapa na Regional Security Team kwa kazi wamefanya kwa hii eastern part of the country. Hii region yote kazi kubwa sana iko katika the northern part, na challenge kubwa imekuwa huko Isiolo, Marsabit na sehemu hizo za the northern part. Na hiyo pressure imetoka Isiolo imeumiza watu wa Meru ambao ni farmers, they are not pastoralists. Lakini kwa kazi yenye imefanywa kwa regional security team na county security team ikiongozwa na county commissioner hapa, wamefanya kazi mzuri kudhibiti wale wakora, lakini bado tuko na some challenge. Na mimi naomba wale ambao tumepatia kazi kuwa NPR, tunawaomba kwa heshima wakuwe focused on securing wananchi kwa around the border na wakuwe na schedule. Mimi nataka niwaombe our chiefs hapa, na tutawaita soon kwa mkutano yenye tutahakikisha tumeweka structures in place ya relationship between the NPR, wale National Police Reservists. Na tukisema NPR sio ati ni polisi ya mtu ya village. That's why they are called National Police Reservists. They are actually police officers wenye ni reservists. Kazi yao ni kucomplement the work they do with the police. We want to make sure that they are operating rules imewekwa place vizuri, na vile watarelate na chief na kurelate na commissioner na kurelate pia na police, so that they are accountable and they are also taking turns in making sure that they do the job. Na mimi nawaomba pia kama wabunge tusaidiane jameni kusupport National Police Reservists. Police Reservists is because they are not being paid a salary. They get a very small honorarium. Sometimes inachelewa. Lakini kuna njia ambayo tunaweza kuwasaidia. Watoto yao wakuwe priority kwa mambo ya bursaries. Wawe wakuwe priority kwa mambo yenye kusaidia opportunity kikuja, even in the village. We team up together because these are police reservists who live among us. They will help us supplement security because when we have insecurity in corners like this. But we are going to deploy more resources to this place. We are going to hire the more NPR vile mmetuambia, ili zipe hiyo mwanya yenye iko hapa, na tutatembea huko na Mheshimiwa Taitumi na wengine ambao wako affected mpaka hata kwa Mpuri, Aburi pale. Hiyo kona yote yenye na border Isiolo tutahakikisha tumeenda pamoja tuhakikishe tumemaliza mambo ya insecurity. Kwa hivyo kazi yangu sasa ni kuendelea kutoka penye Deputy President Kithure Kindiki aliwachia. Na huyo Deputy President nimeambiwa ni mtoto ya hapa. Ni wa hapa ama sio hapa? Si ni wa hapa? Mimi akiwa senator, mimi na Kiraitu tukiwa na yeye tulikuja huku tukatembea. Mimi pia nikatembea na yeye baadaye wakati Kiraitu alikuwa governor. Tumetembea sehemu hii. Na ni Deputy President ni mtu roho safi sana, mpenda Mungu. Abrahamu mtoto wa Danieli, yeah? Mtoto wa Reverend Daniel ni mtu mzuri, ni mtu mwenye bidii. Na wakati alikuwa kwa ofisi yenye niko nayo, aliweka msingi kubwa sana kupambana na majangili na kuhakikisha kwamba we have a better usalama katika taifa letu. Na yeye ni, I see some people quoting the deputy president ati apigane na rais, apigane na mawaziri. Mimi Kindiki alinifunza kwa shule. Yeye alikuwa mwalimu yangu. Na baadaye tukakuja kufunza pamoja tukiwa university. I know him as a non-nonsense leader who is very focused, na akiwa focus yake kwa mambo ya maendeleo, he cannot be lured into these side shows ya fights. Yeye anasaidia rais kuhakikisha maendeleo imesonga mbele. Mimi nataka tusaidiane pamoja kama wananchi. Mambo ya universal healthcare haiaffect watu wa Meru peke yake, haiaffect watu wa Mount Kenya peke yake. Mambo ya universal healthcare ina affect kila mtu kwa Kenya mzima. Na tunajua kwamba nia yetu ni kuhakikisha mwananchi ule hawezi kujiweza kwa hospitali, sisi ambao tunajiweza tumetoa nyingi kidogo ndio tuwapatie support to deal with these health challenges, kwa sababu hata tusipo support tutaitwa harambee kila wakati na watu wataendelea kuumia. That's why tunaambia watu register kwa universal healthcare. Lakini kitu yenye unaanzisha mara ya kwanza, hata mtoto wakati amezaliwa hawezi azaliwa tunaanze kutembea. This is a new policy, this is a new concept. Na it was not easy. Serikali zingine zilidodge kwa sababu hawakutaka maswali kama ile hii serikali inapitia. Lakini nia yetu sio ati kuumiza mwananchi, Ni kuhakikisha kwamba tumepita hii njia. Hata mtoto anapozaliwa, wamama wanajua hiyo njia ya kuzaa mtoto ni chungu, iko na kilio. Kwanza ni sawa, ni tamu. Kukuja katikati hapa karibu mtoto azaliwe ni chungu na ni mzigo. Si ni ukweli ama sio ukweli? Na wakati sasa mtoto atakapokuja sasa amezaliwa, si utamu sasa iko juu zaidi. Kila mtu anakuja kuimbia mtoto, anasema mtoto mzuri, sijui ni namna gani. Hata saa hizi ile tunapitia kwa universal healthcare is labor pains, ile uchungu ya kuzaa mtoto mpya. Lakini tukikaa na subira na tujikaze sisi wote turekebishe universal healthcare, huyu mtoto ndio huyo mtoto atakuja kutuongoza hapo mbele, atatusaidia tumalize ile shida tuko nayo kwa mambo ya health. Hiyo ni the same kwa mambo ya housing. Saa hizi huwezi ona saa hizi mambo ya housing useme oh, pengine tunatoa kitu, na the problem we have in the country now, hata mpaka Meru town kumeanza kuwa na slums all over. Tunataka na watu wameanza kuuza mashamba yote, hata ile ya agriculture. We are saving the future of our country kwa kuinvest kwa mambo ya housing ambayo ni planned na ni low cost. Ndio wale wanaishi katika urban areas iliweze ikaweza kuwa afford hiyo manyumba. Watoto wetu tukituma hapa, watoto wa hii village sio wote wako hapa, wengine wako Nairobi, wengine wako Nakuru, wengine wako Mombasa. We are trying to plan housing for the country. Kuna challenges, yes, kwa hiyo maneno of course, lakini as we refine, as we progress, hiyo tukijenga watoto wetu wanapata kazi, tukijenga tukienda mbele pamoja. Kuna programs ya agriculture, mambo ya kahawa vile mheshimiwa alisema kwa hapa wa kutoka Nyeri, mambo ya chai, mambo ya ukulima ya miraa na ukulima mwingine. Rais akifanya kazi amehakikisha kwamba tumepunguza fertilizer na tumejimudu kama taifa kujilisha sisi wenyewe. Tuliingia ofisi wakati bei ya mahindi ilikuwa juu sana, haikuwa affordable, chakula ilikuwa ni shida, lakini hivi sasa we have affordable food because we have invested and subsidized production kama taifa letu. So these programs haikuwa rahisi. Ukiona saa hizi ati sasa tumerudi tunakuja kujenga barabara, tulipoingia rais mwenye aliondoka alikuwa amewacha pending bill ya mabarabara ya 900 billion committed roads yenye haijajengwa. Aliwacha akifikiria nani atajenga na atatumia pesa gani kujenga. Wakati tulipofika lazima tungetumia akili kugrow kwanza the economy ndio tupate ile pesa ndio turudi kwa hii barabara yenu kama vile tunajenga hapa na barabara zingine katika nchi yetu. All this needed some time, lakini I can assure you kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi yenu, serikali hii itatimiza kila kitu ambayo iliwaambia, na itakuja hapa na report card, isome report card yake yote kabla hawajaomba muhula mwingine wa uongozi. Mimi nawaomba tusaidiane, tusaidie serikali yetu. Mimi nashindwa, mtu anatoka serikali alafu akifika huko nje anaambia watu ati tutoke serikali sisi wote. Mimi najiuliza tu swali moja. Sasa watu watengeneze serikali alafu waondoke kwa serikali yao, alafu watengeneze ingine 2027, alafu baada ya hiyo waondoke, itakuwa inafanywa hiyo merry go round mpaka lini? This is your government. This is not the government of William Ruto. It is the government of Kenya made by ordinary people across the country. You cannot run away from your government. And if the problems we are facing as a government is affecting all citizens from Northeastern, from Mombasa to Western, and it is being applied uniformly, how come someone is mobilizing people based on tribe on issues that are national in nature, when we all know that all of us here are confronting these challenges because we found these challenges? And hata wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatangaza unasema tulipata store, hakuna kitu, hata panya hakuna huko kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Sasa siku gani ndio unapenduka kusema ati imekuwa rahisi haraka? Let us jameni, tukue na subira na tukue na umoja, tuhakikishe kwamba nchi hii isonge mbele. Kama vile wengine walishindwa hapo mbele, wacha huyu Kindiki ajaribu na William Ruto, tuone vile atabadilisha sehemu hii. Hata pengine unajua nyinyi pengine hamjiamini nyinyi sana. Naibu wa rais anatoka hapa hii village, na pengine mnajidoubt, tunasema mtu ya Tharaka hapa akitoka hapa kweli atafika mahali, ataweza kuwa rais ama atafika hapa mahali baadaye? Si hiyo ndio vile Yesu alikuwa anadharauliwa?
Anaambia anatoka village kidogo tu, kijana ya seremala, mtu kutoka village, anatoka Nazareti. Can anything good come from Nazareth? I tell you, something good can come from Meru. The seeds that was planted by your elders like Kiraitu Murungi has now germinated. It is about to now start getting the proper stage. Na siku moja hii Meru itaweza kuharvest ile seeds wazee wenu walipanda, kwa sababu uongozi pia inaweza toka hapa ya kuongoza Kenya mzima. It is possible to lead anywhere in the country if we sit together and become one team as a nation, na tuache story ya ukabila. Mimi nashukuru sana Mzee Kiraitu, umeongea vizuri sana kuhusu Madam Chief Justice. Juzi nilienda kunywa chai na yeye, alikuwa na concerns kidogo ya mambo ya security, tukakubaliana na sasa tunataka ku strengthen our judiciary police isonge mbele. Tunaamini kwa judiciary na tunaamini kwa judges ambao wanasimamia kwa ukweli, na ile propaganda watu wanasema hapa ati wanataka Chief Justice, wanataka Supreme Court judges. I want to assure you that the government of Kenya under William Ruto will not interfere with the independence of judiciary, and Madam Chief Justice will continue doing her job, and we will protect the Madam Chief Justice akifanya kazi yake. Mimi kama waziri wa mambo ya usalama nitahakikisha usalama wake na support yote anapewa Chief Justice, the First Lady Chief Justice. We want to make sure that she succeeds in the work she is doing. Na nyinyi watu wa Meru msiuziwe propaganda na watu wengine. Mimi nataka nyinyi mkuwe focused. Hiyo ya Chief Justice msha secure, iko kwa mfuko. Tuangalie hii ingine, hii yenye mmepata inaweza songa, isongeshwe ifike wapi? Mmenielewa? Bas, kwa hivyo mimi nawapenda, Mungu awabariki. Ningependa kurudi tena hapa na hapa na hapa. Si namna hiyo? Mimi nawashukuru sana kwa wimbo ya birthday, mmenifurahisha sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nikiendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na nyinyi, nitahakikisha ninafanya kwa njia ya haki. Otherwise ninawapenda. Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunapata Deputy County Commissioner mpya wetu katika sehemu hii. Nitampisha Regional Commissioner sasa aendelee kutoka hapo, akuja akuwe the MC hapa tukifanya kazi hiyo. Nikifika Nairobi niseme nini? Nipeane salamu? Nisalimie Mheshimiwa Rais? Na ile State House hii yenye mnataka ijengwe hapa, nyinyi mmesema ama ni maneno ya Kiraitu? Mnataka State House hapa kwa Meru? Mnataka namna hiyo? Na mnataka tujenge hiyo State House hapa Meru? Hebu semeni vizuri nisikie. Mnataka tujenge hapa? Sasa mimi niende nitafute budget nianze kujenga? Basi nitajenga ndio kabla ya 2027 rais alale hapo. Si namna hiyo? Alafu rais mwenye atatoka hapo siku hiyo ingine atalala pia hapo, si ndio? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.